Bwana Yesu asifiwe. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu tena kuingia mwaka mpya wa 2025. Ni neema ya Mungu na ukuu wa Mungu umetuwezesha. Wengine wameshindwa kuona mwaka huu, lakini sisi Mungu ametujalia tumekuwa wazima. Nawatakia heri wote na mafanikio mema katika mwaka mpya. Leo ni siku ya mapumziko ya mwaka mpya, lakini kutokana na majukumu yalivyo mengi, nimeona nitumie nafasi bado kujibu maswali ambayo hatukuweza kuyajibu Jumatano iliyopita, ambayo ilikuwa ni ya Christmas. Nitayajibu maswali pale nitakapofikia, basi mengine yatakayosalia tutaendelea wakati mwingine. Leo ninaanza na maswali. Swali la kwanza ni la ndugu yetu anaitwa Ezekiel Marashi. Ezekiel Marashi, nadhani kama sikosei ni kutoka Tabora. Ameuliza sanamu ile aliyoonyeshwa Nebukadneza, mfalme Nebukadneza, ilikuwa na maana gani? Maana yake ni nini? Hiyo sanamu ufafanuzi wake tunaukuta kitabu cha Danieli sura ya 2. Nianze kusoma mstari wa 31. Ndio maelezo ya sanamu yenyewe. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Tunafahamu habari hii jinsi Nebukadneza alivyoota ndoto na kutafuta watafsiri wa ndoto. Alipatikana Danieli. Danieli ndiye aliyetafsiri tafsiri hii. Na mstari wa 31 mpaka pale 35 tumesoma tafsiri ya ndoto yenyewe au sanamu aliyoiona Nebukadneza. Ilikuwa sanamu, hasemi ni sanamu ya namna gani, lakini inatuambia kichwa kilikuwa ni dhahabu, kifua kilikuwa ni fedha, miguu, tumbo lilikuwa ni shaba, alafu miguu ilikuwa ni chuma, nyayo zilikuwa mchanganyiko wa chuma na udongo. Alafu kulitokea tena jiwe lililokuja kuipiga hiyo sanamu na kuisambaratisha, ikaivunja vipande vipande. Na baada ya kuvivunja vipande vipande, upepo ukaja ukavipeperusha visionekane tena. Lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu na kuivunja vunja likakuwa likawa mlima mkubwa ulioijaza dunia yote. Nebukadneza alikuwa ni mfalme. Mungu alipitia kwa Nebukadneza kumuonyesha, kwa sababu Nebukadneza au serikali ya Babeli ilikuwa ndio ya kwanza duniani kutaka kutawala ulimwengu, kuwa na mfalme wa dunia. Ilianza Babeli, nayo ilipinduliwa na Uajemi.
Ikapinduliwa nayo Wajemi wakapinduliwa na Wagiriki, Wagiriki wakapinduliwa na Warumi. Serikali nne katika historia ya dunia zilizojaribu kutawala dunia. Nebukadneza akiwa wa kwanza, au ufalme wa Babeli ukiwa wa kwanza. Mungu anamuonyesha Babeli kwamba katika maono ufalme wa Babeli ndio kichwa katika sanamu. Ufalme uliofuata wa Ajemi ndio kifua, fedha. Ufalme utakaofuata ni Wagiriki, ni tumbo. Ufalme wa nne ni Warumi ambao ni chuma. Baada ya Warumi zitatokea falme nyingine zisizo na umoja, zenye mgawanyiko, mchanganyiko wa udongo na chuma. Na Mungu alitaka kumuonyesha mfalme kwamba Mungu hakupendezwa na kitendo cha mwanadamu kuitwa mfalme wa dunia. Kweli Babeli ilijaribu kuwa mfalme wa dunia na Uajemi na Ugiriki. Jambo hili halikumpendeza Mungu. Mwanadamu aitwe mfalme wa dunia. Mpaka sasa Mungu anaruhusu wanadamu kutawala nchi. Kwa mfano tunaweza kuwa na mkuu wa Tanzania, mkuu wa Uganda, mkuu wa Kenya, mkuu wa Zambia, mkuu wa Nigeria, mkuu wa Ghana, mkuu wa Uingereza, mkuu wa Marekani. Hao wote ni wakuu dunia nzima. Lakini sio mwanadamu awe mkuu wa dunia. Katika Biblia mwenye sifa ya kuwa mkuu wa dunia ni Shetani. Na Mungu yeye ni mfalme wa dunia. Shetani anaitwa mkuu wa dunia. Lakini mwanadamu hawezi kuwa mkuu wa dunia. Wakati ilipoanza roho hii ya kugombania kuwa mkuu wa dunia, Mungu aliamua kuivunja ufalme huo, uvunjike kabisa, usiwepe na kupeperusha hizo falme. Na hilo jiwe lililoshuka kutoka mbinguni kuvunja hiyo sanamu, jiwe ni Yesu Kristo. Anasema lilitengenezwa bila kazi ya mikono, lilishuka likavunja sanamu yote na kupeperusha pasiwepo na kitu. Alafu lile jiwe likakuwa likaijaza dunia. Yesu ni jiwe ambalo limekuwa mlima unaoijaza dunia. Yaani mlima ni ufalme wa Yesu Kristo unaoijaza dunia. Asiwepo mtu anayetawala dunia, lakini mfalme wa dunia ni Yesu, ndiye mlima ulioijaza dunia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni picha. Jambo hili baadaye Mungu alimfunulia hata Danieli. Yeye alimuonyesha wanyama wanne. Huyu alimuonyesha sanamu, lakini Danieli alionyeshwa wanyama, mmoja akiwa ni simba, dubu, alafu chui na mnyama wa kutisha. Mnyama wa kutisha ni ufalme wa mwisho, ambao mnyama wa kutisha ni ufalme wa mwisho kwa Danieli, ambaye ni serikali ya Kirumi. Kwa Nebukadneza alionyeshwa ni chuma kisichovunjika kirahisi, lakini kilivunjwa na jiwe. Chuma ni ufalme wa Rumi ambao ulikuwa na nguvu kuliko falme nyingine zilizotangulia. Na wakati wa Babeli walipinduliwa na Wajemi, Wajemi walipinduliwa na Wagiriki, Wagiriki walipinduliwa na Warumi. Warumi nani aliwapindua? Serikali ya dola ya Kirumi haikupinduliwa na mtu, wala serikali nyingine yote haikumpindua Rumi. Rumi ilipinduliwa na ufalme wa Yesu. Yesu amezaliwa katika utawala wa Kirumi. Alipoanzisha ufalme wake, kanisa na Injili zilipoanza kuhubiriwa kwa nguvu na mitume, Injili ya Yesu Kristo yenye nguvu ndio ilishusha nguvu ya dola ya Kirumi. Kadiri ufalme wa Yesu ulivyoanza kuenea kwa njia ya Injili, ndivyo kadiri utawala wa Kirumi ulivyozidi kukosa nguvu, hatimaye ukayeyuka, ukabaki mlima mkubwa. Jiwe hilo lililojaza dunia ni ufalme wa Yesu peke yake ulioenea dunia, lakini sio ufalme wa mwanadamu uenee dunia. Ndio maana mwisho wa dunia atainuka tena mpinga Kristo ambaye ataweka serikali yake ya dunia. Hilo litakuwa chukizo la uharibifu. Katika Isaya 9 mstari wa 6 na wa 7 Anapotabiri habari za kuzaliwa kwa Yesu mtoto mwanaume, mstari wa 7 unamalizia hivi kwamba mambo hayo ni wivu wa Bwana utafanya. Wivu wa gani? Yesu Kristo alikuja duniani kwa wivu. Wivu wa nini? Kuleta ufalme wake. Maana aliona wivu wanadamu wanataka kujifanya kuwa ni wafalme wa dunia. Ndio maana ya hiyo sanamu. Nadhani nitakuwa nimejibu swali refu kidogo, lilihitaji maelezo mengi la ndugu Ezekiel Marashi. Mwingine wa pili anaitwa Mwarugale. Yeye anasema, je, mwanamke anaruhusiwa kuwa mchungaji, mwinjilisti au shemasi? Hili swali limeleta utata kwa watu wengi. Lakini hebu nikupe majibu haya kwa wewe msikilizaji. Swali hili linatokana na mitazamo ya watu. Kuna mitazamo tofauti iliyopotoka, iliyonyoka. Kwanza, mtazamo wa kwanza ni kwamba watu wanadhani kwamba mwanamke amekuwa tofauti katika kanisa. Biblia inatuambia katika Yesu Kristo hakuna mwanamke wala mwanaume, wote ni kitu sawa. Maandiko mengi yamesema hivyo. Lakini kuna andiko ambalo Paulo alizungumza habari ya simpi mwanamke ruhusa ya kunena. Kwa nini watu wamesimamia hapo kwamba mwanamke haruhusiwi kunena ndani ya kanisa? Katika kutafsiri Biblia tuna kanuni mbalimbali. Kanuni mojawapo inaitwa kanuni ya mila na desturi. Tunaposoma Biblia tunasema usemi huu ulisemwa wapi, katika mazingira gani, katika tamaduni gani? Usemi huu Paulo aliusema katika tamaduni za Kiarabu. Ndiko alikosema simpi mwanamke ruhusa. Kwa nini? Kwa nini alisema kwa wengine alafu katika nyaraka nyingine anasema hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume? Kwa sababu Waarabu walikuwa na desturi za kuwabagua wanawake. Injili ilipofika kwao, Paulo hakwenda moja kwa moja kwamba muko sawa wanaume na wanawake. Aliwapa heshima yao kwamba wanawake wawe chini, wawasikilize waume zao, ili kuto kuiharibu injili isije ikazuiliwa. Alikwenda nao sawasawa na matakwa ya tamaduni zao. Hakuwaweka wanawake mbele ili kwanza wanaume wapate heshima yao kama desturi. Ndio maana hakuwapa ruhusa wanawake kwa tamaduni zao. Lakini ukienda maeneo mengine, ukienda vitabu kama Efeso, ukienda kama Galatia, ukienda kama Rumi, Paulo huyo huyo anafundisha, anasema katika Kristo hakuna mwanaume wala mwanamke, hakuna tofauti. Kwa nini? Katika hao, kwa hayo mataifa aliyohubiri hivyo, hawakuwa na tamaduni za kumtenga mwanamke na mwanaume. Lakini alipokuwa kwenye tamaduni hizo aliwaambia simpi mwanamke ruhusa. Kwa hiyo wengine wamesimamia hilo kwamba mwanamke hawezi kuwa mchungaji, hawezi kufanya huduma, hawezi kufanya hivi kutokana na hilo andiko. Hiyo ni tafsiri potofu. Hilo andiko halikumkataza mwanaume katika huduma. Kuna watu waliosimamia andiko hilo, ndio maana wanawakataa wachungaji kufanya huduma. Huo ni mtazamo mmoja, lakini hiyo ndio maana hasa ya Biblia. Lakini kuna mtazamo wengine wanasema, wanafundisha hivi kwa sababu katika Agano la Kale Mungu alitumia wafalme, alitumia viongozi wengi, hakutumia wanawake katika nafasi ya uongozi. Hakutumia wanawake. Ni sehemu moja alitumia, tunaona baadhi ya wanawake manabii wa kike. Na hao manabii wa kike, kwa mfano kama Hulda alikuwa mwanamke, alikuwa nabii mke. Walikuwa wakisaidiana na manabii, hawakuwa katika uongozi. Tunamsoma pia mwamuzi Debora.
Ingawa alimpa kwa mwamuzi, bado alimpa mtu wa kumsaidia kazi ambaye aliitwa Baraka, ili Debora asihusike moja kwa moja katika maongozi. Ndivyo Biblia Agano la Kale ilivyokuwa. Kwa hiyo utaona watumishi wote katika Agano la Kale walikuwa ni jinsia ya kiume. Tulipoingia katika Agano Jipya, Yesu aliteua mitume mpaka na kazi mpaka ameondoka, hakumteua kiongozi yeyote wa kike. Watu wamesimamia katika hoja hiyo kwamba kwa nini katika Agano la Kale hatuoni mwanamke katika maongozi na katika Agano Jipya hatuoni katika maongozi. Kwa hiyo hawana nafasi ya kufanya chochote. Lakini kumbuka kuna tofauti kati ya maongozi na huduma mbalimbali. Wanawake wanaweza kufanya huduma zote. Maongozi ni kitu kingine, kuongoza, na huduma za ndani ya kanisa ni kitu kingine. Wengine wamesimamia huo mtazamo kwamba kwa sababu hatuoni viongozi katika Agano la Kale na Agano Jipya, hatuwezi kuwapa uchungaji. Lakini katika Agano Jipya hatuoni mtume wa kike, hatumuoni mchungaji wa kike, lakini tunawaona wakihusika kumsaidia Paulo. Walifanya kazi na Paulo kama wahudumu. Wahudumu wakati huo walijulikana kama mashemasi, kama akina Fibi. Akina Fibi tunasoma habari zao, akina Eunike na akina na baadhi tunaweza kusoma kwa mfano ukisoma kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 2 unamuona Euodia, Sintike, unawaona walikuwa ni wanawake hao waliofanya kazi pamoja na Paulo. Unaona katika kitabu cha Warumi, ukisoma Warumi pia tunaona akina Priska sura 16, unaona akina Priska mstari wa kwanza tunamwona Fibi, Priska tunamwona mstari wa 3. Walifanya kazi pamoja na watumishi, ingawa katika Agano Jipya hatuwaoni walipokuwa wachungaji, waliposimamia uongozi au vituo, lakini katika huduma walikuwemo. Kuwazuia wanawake katika huduma ni makosa. Lakini wapo wanaotoa hoja kwamba kwa nini wapewe uchungaji ili watawale wawe kama ndio wasimamizi. Kweli katika Agano Jipya hatuoni. Katika huduma tunawaona, lakini hatuoni kama tukifuata mfano wa Biblia kwamba ni mahali gani mwanamke alipewa akasimamia mwenyewe, ila tunaona walikuwepo katika huduma pamoja na mitume. Swali linasema, je, uinjilisti? Uinjilisti ni huduma. Je, ushemasi? Ushemasi ni huduma. Je, uchungaji? Uchungaji ni kusimamia kanisa. Kwenye maandiko hatujaona bado, ingawa wengine wanaweza kutumia neno la Yohana wa pili, waraka wa kwanza wa Yohana, tunamwona mwanamke anayesifiwa kuwalea, alikuwa anasimamia kanisa. Inaaminika kuwa ni kanisa. Waraka wa pili wa Yohana, kwa sababu anasema mzee kwa mama mteule na watoto wake. Hawa watoto wa mama wengi wanaamini kibiblia kwamba ni washirika. Huyu mama alisimamia kundi. Kwa hiyo kutokana na mitazamo mbalimbali hii, wengine wameamua kutokuwapa uchungaji, lakini wamewaruhusu huduma nyingine. Wengine wamezuia kabisa wasiwe na huduma ya kusimama kanisani, ni kosa kubwa. Wengine wamewekea mipaka hii na hii. Sasa hiyo ni mitazamo ya kibiblia ya watu kibinafsi. Biblia haijatuambia popote kwamba mwanamke asipewe nafasi, ila tunaangalia mifano. Watu wanaangalia ni wapi mwanamke alikuwa mchungaji, wanatafuta hawapaoni alipokuwa mchungaji mwanamke, wapi alikuwa kiongozi, wanatafuta hawapaoni. Lakini katika huduma maandiko mengi inaonyesha wanawake wakiwa katika huduma. Sasa kutokana na mitazamo ya watu mbalimbali, mengine tunaiacha kama yalivyo. Mungu atakupa maono namna ya kufanya kazi ya Mungu.
Mwingine anayejitambulisha kwa jina Unawaza Nini kutoka Dar es Salaam, Unawaza Nini, yeye anauliza habari ikiwa Mungu ni mwema siku zote, na kwa nini katika Samueli ya kwanza 16 mstari wa 14 tunasoma habari ya roho mbaya ilitoka kwa Bwana, roho mbaya ilitoka kwa Bwana. Nilifundisha wiki chache zilizopita kwamba Agano la Kale lilikuwa na ufunuo mdogo kuliko tulivyo leo. Ufunuo ulikuwa mdogo. Ndio maana tuliona hata kwenda kuomba kupandisha pepo. Nikasema ulikuwa ni ufunuo mdogo, lakini katika Agano Jipya mambo haya huwezi kuyaona. Na hapa roho mbaya kutoka kwa Bwana ni ufunuo mdogo tu. Leo katika Agano Jipya tumefunuliwa zaidi. Hakuna roho mbaya kutoka kwa Mungu. Biblia inasema Mungu wala hajaribiwi na mabaya. Ufahamu huu haupo kwenye Agano la Kale. Ndio maana mambo haya yatokea. Lakini leo tumepata kitu kilicho bora zaidi, kwamba Mungu hawezi kuwa na roho mbaya. Kwa hiyo ni lazima tuelewe vitu vya namna hii, kwamba jambo hili linazungumzwa katika mazingira gani. Ameuliza swali la pili, anasema inawezekanaje watu waliokufa wakapumzika wakawa na mawazo ya kulipa kisasi? Katika Ufunuo 6 mstari wa 9 na wa 10, wanaosema Bwana ni lini utakapolipa kisasi juu ya wale waliowaua. Katika Ufunuo 6 mstari wa 9 na wa 10. Haya yalikuwa ni maono, huu ulikuwa ni ufunuo. Sio hawa walikuwa wanadai, ni Mungu anaonyesha. Mungu anapoonyesha jambo, Yesu alipokuwa anaonyesha jambo, alikuwa anataka kila maono, kila ufunuo una jambo la kutufundisha tujifunze. Sio hao watu ambao walikuwa wanalalamika, lakini Yesu anamfunulia Yohana kwamba kuna watu ambao alitaka kwamba wanasema ni lini Bwana. Somo tunalolipata pale ni kwamba Yesu alitaka kutufundisha kwamba watu waliokufa hukumu haiwezi kutokea sasa mpaka wakati mambo yatakapokamilika, maana wengi wataendelea kupitia jambo hili. Kila funuo Yesu aliyokuwa anafunua, tunaangalia ndani yake kulikuwa na somo gani la kutufundisha. Kwa mfano alivyotoa mfano hata ile ya kina tajiri na Lazaro. Kwa nini alikuwa anatoa mifano kama ile? Ni ile inatufundisha sisi tujue kwamba kumbe tunapokwenda huko, ukichelewa hapa duniani, unapokwenda huko hakuna kurekebisha kitu, na kwamba kitu kilichokwenda huko kuzimu hakiwezi kurudi. Alikuwa na jambo la kutufundisha. Kwa hiyo hapa haya maneno ni maneno ya ufunuo wa Yesu mwenyewe kumfunulia Yohana ili tujue kwamba mateso yanayoendelea Mungu hawezi kuyalipa, Mungu hawezi kurudisha mpaka wakati wake utakapotimia. Kwa hiyo mateso yataendelea, mauaji yataendelea, kufia jina la Yesu kutaendelea, kwa sababu bado kazi inaendelea. Ndio somo kubwa tunalojifunza katika hilo. Wala hatusomi kwamba watu wako mbinguni alafu wanatamani kurudi kufanya mambo ya duniani. Hapana. Ameuliza swali lingine katika Waibrania 8 mstari wa kwanza na mpaka wa 12. Waibrania 8 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Anasema mambo haya yaliyoandikwa katika sura hii, Waibrania 8 mstari wa kwanza mpaka 12, yatatokea au yalikwisha tokea? Na kama yapo, kwa nini hayajadhihirika kwa wahusika? Tumekuwa na changamoto sana na andiko hili. Ni upotoshaji wa kimapokeo ambao umepotosha watu wengi ufahamu. Yeremia ndiye aliyetabiri maneno haya tunayoyakuta. Yeremia alitabiri kuhusu kuja kwa agano jipya, kuja kwa Yesu Kristo kuanzisha agano jipya katika Yeremia 31, 31 na kuendelea mpaka 34. Yeremia alitabiri kwamba litakuja agano jipya, sio kama hili ambalo Mungu amechoka nao, maana sheria wanazisahau, wanazivunja, wanazisahau, wanazivunja, mara wanarudi. Sasa Mungu ana mpango wa kuleta agano lingine, sio kama hili. Hilo agano linaletwa na Yesu Kristo.
Na Yesu alikuja kuleta agano. Ndio maana anasema hii ni damu yangu ya agano. Yesu alimwaga damu ya agano. Akitimiza, amekuja kuleta agano lingine. Mwandishi wa Waebrania anaelezea sura ya 8 ya kitabu cha Waebrania, anaelezea habari za Yesu alivyokuja kama kuhani mkuu kuleta mabadiliko ya agano jingine lisilofanana na agano lile la kale. Ndivyo mwandishi anamuelezea huyu Yesu Kristo katika mstari ule wa 6. Anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Agano bora ni lipi? Ni agano jipya, tofauti na agano la kale. Yesu ndiye ameleta agano jipya lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Agano hili tumelipata kwa ahadi za Mungu. Agano la kale lilipatikana kwa njia tofauti. Agano jipya tuliahidiwa kwamba atakuja Masihi kutuletea agano lingine. Mstari wa 7 unasema, maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, na nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Agano la kwanza ambalo lilikuwa na upungufu ni lipi? Ni agano la kale lilikuwa na mapungufu. Yesu ameleta agano jipya lililokamilika. Ndio maana alikuja kulikamilisha, alikuja kulitimiza. Ndipo kufafanua maelezo haya mwandishi ili kuthibitisha maneno anayoeleza kwamba sisi tuna kuhani mkuu, sio tofauti na kuhani mkuu wa agano la kale. Sisi tuna kuhani mkuu kwenye agano letu jipya, maana la kale lilikuwa na mapungufu, hili halina mapungufu. Kuthibitisha jambo hilo, anaendelea kuelezea mstari ule wa kuanzia mstari wa 8 akinukuu kitabu cha Yeremia sura ya 31 alivyotabiri kuleta agano jipya ambalo halitafanana na lile la kwanza. Leo kuna mafundisho makanisani ya kutisha. Wanasema ili agano eti bado halijaja, litakuja mwisho wa dunia. Tena agano hili litawahusu Wayahudi. Nasema haya ni mafundisho ya kishetani. Hili andiko linanukuliwa kutoka Waebrania, kutoka Yeremia. Angalia pale kwenye Biblia yako, inakwambia chukua mstari wa 8, chukua Yeremia 31:31. Na watu wanasoma Yeremia wanakataa, wanasema unabii huu ni wa Wayahudi. Kama agano lililotabiriwa na Yeremia na linafafanuliwa na Yesu, linafafanuliwa na mwandishi wa Waebrania ni la Wayahudi, je, agano letu sisi liko wapi? Tuonyeshe basi agano la kwetu. Hili tukubali ni la Wayahudi. Je, la kwetu liko wapi? Je, katika agano jipya kuna Wayahudi na mataifa? Agano la kale lilikuwa na Wayahudi na mataifa. Yesu alikuja kuvunja. Hakuna agano jipya Wayahudi na mataifa. Agano jipya lina kanisa. Hii agano ni kwa ajili ya kanisa. Haya mafundisho ndio maana swali linasema bado haijadhirika kwa wahusika. Wahusika nani? Eti Wayahudi ndio wahusika wa agano, na kwamba bado haijatokea. Yalitokea, tumo ndani ya agano. Mafundisho ya kusema ni agano litakalokuja baadaye kwa Wayahudi, nasema kwa jina la Yesu kwa ujasiri, ni mafundisho ya kishetani. Hakuna agano lingine, ni agano moja lililoletwa na Yesu, ndio linaloelezwa katika Waebrania sura ya 8 na kunukuu unabii wa Yeremia kwa wale wanaobisha. Kama hili ni la Wayahudi, basi sisi hatuna agano. Ni kweli hatuna agano? Mungu atusaidie. Mwenye swali mwingine ni Grant Christian kutoka Dar es Salaam. Anasema, kwa nini Mungu alimwacha Yohana achinjwe Wakati Zaburi 121 mstari wa 7 unasema nitakulinda na mabaya yote, akamwacha Yohana Mbatizaji achinjwe. Mungu hakosei. Mungu anafanya kila kitu kwa utukufu wake. Jambo linaweza kuwa baya kwako, lakini kama limepangwa na Mungu sio baya. Mungu alipowaweka akina Paulo wa kufungwa katika magereza na kupigwa, ilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu. Mungu anaruhusu mambo yafanyike. Kila jambo linaloruhusiwa na Mungu, yeye anachoangalia ndani yake ni jambo litakalompa Mungu utukufu. Ndio maana Yesu alikufa. Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini apigwe? Maana kama utashangaa kwa nini Yohana achinjwe, basi tushangae zaidi kwa nini Yesu afe. Kila jambo lililopangwa na Mungu limepangwa kwa uzuri na utukufu wa Mungu. Kuna mambo tunaweza kuyaelewa, kuna mambo tusiyaelewe. Kwa wale waliofunuliwa, kama Paulo na Sila walipofungwa gerezani, walimtukuza Mungu. Wakati wengine nje wanalia, maana hatuelewi, tunalia, lakini yeye alijua ni mpango wa Mungu, ndio maana walimtukuza Mungu. Hakuna jambo linalotokana kwa Mungu likawa la kubahatisha. Kwa hiyo hatusemi kwa nini alichinjwa kwa bahati mbaya, wakati Mungu anasema nitakulinda. Neno la Mungu halikosei. Aliruhusu akina Danieli kuingia katika tundu la simba na kuwaokoa. Wakati mwingine atakuingiza katika tatizo, atakuokoa. Na wakati mwingine asipokuokoa atakuacha. Lakini si kwamba ameshindwa, anaangalia matakwa yake na mapenzi yake. Akili za Mungu hazichunguziki, haziwezi kufanana na za kwetu. Swali lingine inasema, kwa nini Musa hakuomba msamaha alipopiga mwamba na kumkosea Mungu? Na kama Musa asingekosea, Yoshua ambaye alikuwa ameandaliwa angefanya kazi gani? Isingetokea. Ni jambo ambalo tunasema asinge, isingekuwa hivi, ingekuwaje isingekuwa hivi. Hakuna kitu ambacho kimefanyika na Mungu kwa kukisia. Kila jambo limefanyika kwa kusudi na kwa uhakika. Kama Mungu alimwambia Musa amwandae Yoshua, alijua kinachokwenda kutokea. Hata Musa angeomba msamaha kama Mungu alipanga iwe hivyo, haiwezi. Mbona wengi wameomba msamaha lakini Mungu alifanya mambo anayotaka. Kwa mfano Daudi alitenda dhambi na aliomba msamaha, lakini Mungu alimwambia nini? Nimekusamehe lakini huwezi kujenga hekalu langu. Unamkosoa Mungu? Huwezi kumkosoa Mungu. Kuna wakati Musa aliomba msamaha, Mungu alimsamehe. Kuna wakati Mungu ameomba msamaha, Musa amesema hapana. Mungu anaenda na kalenda yake na utaratibu wake. Huwezi kusema kwa nini hapa Mungu hajafanya hivi, kwa nini hapa Mungu hajafanya hivi. Hatuendi hivyo. Na kwamba angekosea Yoshua angefanya kazi gani? Je, ingekuwa kwamba Mungu amekosea? Kama angekosea, asingekosea, manake ni Mungu amekosea. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Katika swali lingine, katika Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 6, ameuliza swali. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nimeeleza sana swali hili kwa waulizaji wengi. Unaosema 6 mstari wa 4, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhei kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikitoa miiba na magugu, Hukataliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Biblia inajieleza wazi. Mtu aliyekionja kipawa cha Mungu, ameokoka, amejazwa nguvu za Mungu, anamjua Mungu, ametendewa mambo makuu, siri zote amefunuliwa na uzuri wake wote ameupata. Alafu kwa makusudi anaamua kuacha na kufanya dhambi. Dhambi haifanywi kwa makusudi, kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Biblia inasema huyu ni sawasawa na kumfedhei mwana wa Mungu, ni sawasawa na kumsulubisha mara ya pili, ni sawasawa na kumtukana. Toba yake mtu huyu ni ngumu, ni ngumu, ni vigumu kumrejesha katika upya wa kwanza, kwa sababu amefanya kitu ambacho sio bahati mbaya, anafanya kwa kujua. Ndivyo Biblia inatuambia, na nilieleza maandiko mengi. Hata wewe umesema, umeendelea kuuliza swali lingine mbele yake, unasema dhambi ya kusudi ni ipi? Ndio hiyo hiyo dhambi ya kusudi. Unafanya mambo makusudi. Katika sura ya kusudi ameendelea kufundisha sura ya 10 mstari wa 26. Anasema, lakini anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Umesamehewa, umetakaswa, umejazwa nguvu zake na nini na nini yote, una elimu ya kutosha ya Mungu, alafu unarudi dhambini, unafanya makusudi. Anasema katika ule mstari wa 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu? Huko ni kumkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu cha ovyo. Unamdharau, unamsulubisha mara ya pili, unakanyaga damu yake, unastahili adhabu kubwa. Ndio maana yake. Katika waraka wa Yohana 5:16 tuliambiwa hivi inaitwa ni dhambi ya mauti. Ni dhambi ya mauti. Tuliona hata katika Wakorintho, katika Timotheo ya kwanza 5:24 alisema huyu mtu anaongozwa na dhambi, badala ya dhambi kumfuata yeye anaitangulia dhambi, anaifuata dhambi impeleke motoni, impeleke hukumuni. Hii ndio aliyoisema Yesu katika Mathayo 12 kwamba kumkufuru Roho. Nilieleza haya yote yana maana moja. Kumkufuru Roho kuna kujaje? Watu wanadhani ni kusimama na kutukana kwa kinywa kwamba Roho si mjinga, si mbaya, ni Umepewa neema yote, alafu nafanya makusudi kwa kumdharau Yesu kwa kutokujua haya. Watu wameokoka, watu wametendewa mambo makubwa, wamemfurahia Bwana, wamehubiri Injili, alafu wameamua tu kuanguka na kufanya dhambi wakidhani ni jambo rahisi. Ni jambo zito kuanguka katika mikono ya Mungu. Ni jambo zito, ni kumkufuru Roho, ni kumfedhehesha, ni kumsulubisha mara ya pili, ni kukanyaga damu yake, ni kumtukana. Adhabu yako ni kubwa, ni vigumu kumrudisha. Watu wanakwenda wanafanya maovu ovyo, wanarudi wanatubu kirahisi rahisi, wanasema Mungu anasamehe, wanafanya makusudi, alafu wanarudi wanasema tunaomba msamaha, kanisa linawapokea, wanasema tumesamehewa. Unaweza kupokewa na kanisa, lakini Yesu asikupokee, kwa sababu yeye ndiye anayejua moyo wako kwamba umefanya makusudi, umemkanyaga, umemdharau, umefedhehesha. Ndio maana ya maneno haya, ndio maana. Kwa hiyo nimejibu mawili kwa mpigo. Kufanya dhambi ya kusudi manake nini? Ndio hiyo. Swali la mwisho, ametumia neno lililoandikwa katika Kutoka 20 mstari wa 5, Hesabu 14 mstari wa 18, Kumbukumbu 5 mstari wa 9, ambayo Mungu anasema napatiliza dhambi hata kizazi cha tatu na cha nne. Swali linasema kwa nini maneno haya yameandikwa ya Mungu kupatiliza dhambi hata kizazi cha tatu na cha nne? Hata limezua. Kwa nini yameandikwa hivi? Maana ndiyo yametumika katika makanisa, watu kuleta mafundisho kwamba watu waende makanisani kukombolewa.
Kuondoa kuwatoa watu katika laana ya wazazi, laana ya mababu, laana ya vizazi, kwa sababu Biblia inasema napatiliza na kizazi cha tatu na cha nne. Huu ni upotofu, ni upotoshaji wa Biblia. Agano la Kale lilikuwa la sheria na Torati. Mungu alisema atapatiliza dhambi mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Tulipojifunza kitabu cha Ufunuo, kama ulinisikia, najaribu kurudia. Ezekieli sura ya 2 na ya 3 tulisoma kwamba Ezekieli alionyeshwa kwamba kuna kitabu kimeandikwa ndani na nje, kimetiwa mihuri. Ndani kimeandikwa ole, kuna laana, kuna mikosi, kuna baraa, kuna vilio. Tukarudi tukaona Ufunuo sura ya 5 inatafsiri unabii wa Ezekieli, ambaye Yohana alionyeshwa kitabu kimetiwa muhuri, kimeandikwa ndani na nje, hayo mapigo na laana na mikosi na ole na maombolezo. Hakuna mtu wa kukifungua na kuvunja zile muhuri. Yesu ndiye aliyetokea kuvunja zile muhuri, kuvunja yale maandishi na kukifungua kitabu kiwe huru. Kitabu tuliona ni ukombozi. Na kitabu sura ya 10 tukapewa na si kitabu kidogo tuendelee kuhubiri. Maana mihuri yake imevunjwa, kimefunguliwa na mihuri yake imevunjwa. Ile iliyokuandikwa. Paulo katika Kolosai tulisoma ilikuwa imeandikwa hati ya kutushitaki. Yesu alipopanda msalabani, aliisulubisha msalabani, akaigongomea isiwepo, akaifuta kabisa. Zile ole zilizoandikwa, zile laana, yale maombolezo, vile vilio vilikuwa katika Agano la Kale, ilikuwa ni Torati. Yesu alipokuja kuanzisha Agano Jipya, alivigongomea msalabani, alivunja, akavunja zile muhuri zote na kufuta kila kitu, watu waokolewe. Leo mimi naokoka binafsi, nikimwamini Yesu Kristo naokoka. Hakuna mtu wa kunidanganya kwamba kuna dhambi ya babu, kuna dhambi ya bibi, kuna dhambi ya ukoo, si ya kina nani. Ni uongo, ni biashara ya kibinadamu. Watu wanataka mambo ya kukuza vitu ambavyo havipo. Kazi ya Yesu alifanya ilikuwa ya nini? Watu wengi sasa huduma zimeingia, zimeenea. Njoo tukomboe, tunakomboa mambo ya wazazi, tunakomboa mambo ya ukoo, tunakomboa. Yesu hawezi kukuokoa akakutakasa alafu akabakiza dhambi ya wazazi na ukoo wako. Huyo ni Yesu gani anayeokoa namna hiyo? Mimi nimeokoka alafu mtu aniambie tunataka tukomboe dhambi za babu zako na wazazi wako. Hapana, hakuna kitu cha namna hiyo. Ni kuto kuikubali Biblia. Ndio maana tunasema jifunzeni Biblia kikamilifu. Tulisoma Ufunuo sura ya 5 akifafanua unabii wa Ezekieli. Yesu alivunja mihuri, alivunja maandishi ya laana na mikosi na maombolezo yaliyokuwa yanawatesa watu, ya kupatiliza vizazi na cha tatu na cha nne. Yesu alikuja kumaliza, kafuta yale mashtaka, kafuta yale maandishi, akayagongomea msalabani. Wewe binafsi unatakiwa kumwamini Yesu na kuokoka. Wewe huhusiki na dhambi ya mababu. Kwa nini yakufuate? Yesu anaweza kumuokoa mtu akabakiza mambo mengine. Anaweza kumkomboa mtu alafu mambo mengine akabaki yanahitaji niende kwa makuhani wakanikomboe. Ni uongo wa kishetani. Yesu anaokoa kikamilifu. Hayo ni mafundisho yameenea na yanaendelea kuenea, na watu wanakwenda huko hawajiamini. Na kwa sababu ameamini hivyo, basi shetani anawaibulia vitu. Si umeamini? Ukiamini shetani unampa nafasi. Biblia inasema msimpe nafasi. Watu wamempa nafasi, wanaibuliwa na mambo, wanakumbushwa na mambo ya ukoo, si na mjomba, si na nani na nani, wanatubu, wanatoa sadaka. Yesu anakuokoa wewe, hawezi kukuokoa na dhambi ya babu. Ukombozi, kama nataka kwenda kukomboa, nenda, lakini sio Biblia. Hayo ni mapokeo na mambo wanayofanya watu kwa faida zao, sio kwa faida ya Yesu. Manake Yesu alishindwa kuokoa, akabakiza viporo. Sasa wao wanataka kuvimalizia viporo. Hiyo sio Biblia ninayoiamini mimi. Mungu akubariki. Nadhani niishie hapo.
Kwa maswali haya. Amen.